Mnamo tarehe 23 kulitokea tatizo la upotevu wa mapato. Kulikuwa na wafanyakazi wetu ambao si waaminifu, waliweza kutengeneza risiti feki za EFD zinazosoma halmashauri ya wilaya ya Karatu kwa kuibia halmashauri, ambapo wao walikuwa wanachukua milioni 1 kwa kila gari, lakini thamani halisi ya ile gari ilitakiwa iwe ni shilingi milioni 1,500,000. Kwa hiyo mkuu wa mkoa alinielekeza mimi mkurugenzi mtendaji kuhakikisha tunafuatilia mianya yote na watu wote ambao wanahusika na wizi ule waweze kukamatwa. Mpaka sasa ni tunaye mtu mmoja tayari ameshakamatwa, yuko ndani, ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Karatu, alikuwa kitengo cha uhasibu. Kwa sasa siwezi kulitaja jina lake, lakini yuko ndani anaendelea na mahojiano. Lakini pia askari wanaendelea kumtafuta mtuhumiwa mwingine ambaye yeye ndio alikuwepo katika eneo la Mang'ola, ambaye ndio alikuwa anafanya kazi hiyo ya kuzalisha hizo risiti. Na tuliweza kukamata simu zake mbili, tukakamata kompyuta mpakato, lakini pia tuliweza kuona mawasiliano ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya watu hawa wawili, huyu ambaye amekimbia na huyu ambaye yuko ndani ambaye ni mhasibu wetu hapa halmashauri ya Karatu. Na polisi wameendelea kufanya uchunguzi, wamegundua kuna miamala mingi ilikuwa inatoka kutoka kwa mtuhumiwa namba moja kwenda kwa namba mbili. Kwa hiyo polisi wanaendelea na uchunguzi ili kuwakamata watu wengine ambao wanahusika na tukio hili. Mambo haya ya upotevu wa mapato yana athari kubwa sana hasa kwa serikali. Serikali inakosa mapato. Serikali ikikosa mapato, maana yake pia athari inakwenda kwa wananchi. Wananchi pia wanakosa huduma mbalimbali ambazo zinategemea sisi kama halmashauri tuweze kukusanya hizo pesa ziingie serikalini na serikali sasa waweze kuleta kwa wananchi wetu kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo mnaona jinsi gani ambavyo hao watu walikuwa wanahujumu halmashauri, lakini pia wanahujumu na serikali kwa ujumla. Kwa wananchi pia ambao wanazunguka maeneo haya, tunaomba waweze kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Karatu, lakini sio halmashauri ya wilaya ya Karatu tu, hata sehemu nyingine ambapo mapato ya serikali yanakusanywa, waweze kutoa taarifa mbalimbali kukiwa na viashiria vyovyote vinavyoonyesha wizi wa mapato ya serikali. Wao pia ndio wawe ni askari namba moja kutoa taarifa, kwa sababu tukipata taarifa kutoka kwao, wao wanatusaidia sisi kushirikiana na vyombo vya dola kuweza kufanya uchunguzi na hatimaye kuwakamata watu hawa na kudhibiti mianya yote ya upotevu wa fedha za serikali, ambazo pia hizo fedha zitarudi kwao kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini nikieleza mipango yetu ya baadaye sisi katika kudhibiti wizi wa mapato, kwanza kabisa kamati yetu ya fedha ilituelekeza katika vituo vyetu vyote vya ukusanyaji wa mapato tufunge CCTV kamera, hakikisha kwamba kunakuwa na uangalizi wa masaa 24 wa kitaalamu kwa kutumia hizi huduma za CCTV kamera kuweza kuona magari yote yanayopita na mienendo yote ambayo inafanyika katika sehemu zetu za ukusanyaji mapato. Lakini pia ni kuwasimamia wakusanyaji wa mapato na kuhakikisha pia ukaguzi wa mara kwa mara unafanyika katika vituo vyetu, lakini na wale pia ambao tumewakasimia kwa kuwapa vitendea kazi ambavyo ni zile posi ambazo tunakusanya kule katika maeneo yetu mbalimbali kuweza kukagua kila mara. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tumejipanga na tayari timu zetu za mapato zimeshaanza kuendelea, zinaendelea kufanya ukaguzi, na mimi mkurugenzi pia siachii watu peke yake waende, na mimi pia huwa nakwenda mara kwa mara kwenye ukaguzi, ukaguzi wa usiku, ukaguzi wa mchana huwa tunaendelea kufanya. Kwa hiyo halmashauri imechukua tahadhari hiyo ya kuendelea kufanya ukaguzi wa kuhakikisha kuwa hakuna mapato ambayo yanaweza kupotea kuanzia sasa.